Taasisi hizo zimetoa huduma ya uchunguzi na matibabu kwa maradhi mbalimbali ikiwemo ngozi, macho, maradhi ya kisukari na shinikizo la damu, ambapo kiasi ya watu 1000 wamepatiwa matibabu. Mmoja wa madaktari wa jumuiya ya diaspora Jasmine Rubama amesema lengo la kuwasaidia Watanzania kupata huduma za afya kwa ukaribu na kuwasisitiza wananchi kufuatilia huduma hizo.
Afya ya jamii, nawaambia ndugu zangu Wazanzibari kwamba zinahitajika sana, na wanapojitokeza ili wapate huduma hizo, basi huu ndio wakati, kwa sababu madaktari wapo kuwasaidia bure, na hawa ni madaktari bingwa. Kama sasa tumeshajifunza kwamba hapa Unguja tatizo la ngozi ni kubwa, hilo tumeliona. Tumeona kwamba wengi wanasumbuliwa sana na vidonda vya tumbo, wengi wana matatizo ya blood pressure, shinikizo la damu, wengi wana matatizo ya kisukari, wengi wana matatizo ya macho.
Daktari dhamana wa wilaya Kaskazini B Daniel Pius amesema huduma hizo za kufikia jamii zinasaidia jamii kuondoa magonjwa yanayowakabili wananchi, hasa wanaoshindwa kuenda katika vituo vya afya kupata matibabu. Baadhi ya wananchi walionufaika na huduma hizo wameshukuru taasisi hiyo kwa kujitolea na kuwahudumia bila malipo yoyote, huku viongozi wa mkoa huo walishiriki kuwahamasisha wananchi. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.